Basi ameona ni vyema aandae mashindano ambayo yatakutanisha vijana ili vipaji vyao viweze kuonekana. Kwa hiyo ameanzisha kwa lengo na maksudi maalum Kipanga Cup ili vipaji vyenu viweze kuthibitika. Kwa hiyo anachosema ameanza mwaka huu na hili zoezi litakuwa linaendelea kila mwaka. Kwa maana mwaka huu kama zawadi alivyozitangaza yeye mwenyewe kwamba mtu wa kwanza atapata bajaji ya shilingi milioni 7,500,000 ambayo tayari tulisafiri juzi tumeshaenda kuilipia. Lakini mtu wa pili atapata pikipiki yenye thamani ya shilingi milioni 3, lakini mtu wa tatu atapata pesa taslim shilingi 500,000, na wa nne yeye amemtemu kuwa ni mshindi. Kwa hiyo pia na mshindi wa nne atapata shilingi 200,000 pamoja na vifaa vya michezo. Lakini sambamba na hilo, mshindi ambaye atashinda kwenye ligi hii atakwenda kucheza na miongoni mwa timu bora za Tanzania. Lakini ni watoe tu wasiwasi, tayari ameshazungumza na viongozi wa Yanga Sports Club, wameafiki kwamba mshindi wa Mafia atakwenda kucheza nao. Lakini na Azam wameafiki na wao wako tayari kucheza na mshindi wa Mafia. Lakini mwanzoni mwa ligi hii ambao ni mwaka huu tuliwaambia FAM ama Mheshimiwa Naibu Waziri alitoa maelekezo kwamba FAM waingize timu zote zile ambazo zimesajiliwa na ambazo hazikusajiliwa. Kwa maana ndio maana mnaona ligi imekuwa ina timu nyingi sana. Lakini fursa hiyo ni ya mwaka huu tu. Mwakani timu ambazo zitashiriki kwenye Kipanga Cup 22-23 zitakuwa ni zile ambazo zimesajiliwa na zinazotambulika na FAM. Sawa eh? Lakini kingine mwaka huu ni sawasawa na bure, hatukuwa na kiingilio. Kila timu ilichangia shilingi 10,000 tu kwenye kuingia. Sasa ukiangalia 10,000 unaenda kugoania zawadi ya milioni 7,500,000, hakuna uwiano. Kwa hiyo mwakani huenda tu ikaongezeka kiingilio na zawadi pia zitakuwa kubwa zaidi, ili changamoto za hapa na pale tuweze kuzimaliza sisi wenyewe, yeye mdhamini tumwachie upande wa zawadi tu. Kwa hiyo mwisho na kwa kumalizia, leo ni siku ya Alhamis tarehe 27 mwezi wa kwanza 2022. Pia ni siku nzuri kwa taifa letu, wananchi wa jimbo la Mafia, lakini mbunge wetu Mheshimiwa Omar Juma Kipanga anatumia fursa hii kumpongeza Mama Samia na kumtakia heri ya kuzaliwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo mechi hii leo ni ya kihistoria. Kwanza mmekutana watani wa jadi, lakini pia ni siku ya mama leo. Naomba makofi kwake kidogo. Kwa hiyo baada ya hapo tuwatakie mchezo mwema. Yote ni matokeo. Kufungwa ni matokeo, ushindi ni matokeo na suluhu ni matokeo. Kwa hiyo matokeo yoyote yatakayojitokeza tuwe wenye kuyapokea.